Nairobi hoye! Kuna watu wa one term hapa. Nikisema harambee nisikie. Zakayo, Kasongo, hebu nione one term, one term, one term. Vile Riggy G na Kalonzo wamewaambia, leo we had a date na Inspector Jenerali Kanja. Ndio huyo ametoka mbio, ametoroka viongozi wa upinzani. Leo IG Kanja, you can run but you cannot hide. Wewe kimbia, lakini you cannot hide from accountability. Wewe kimbia, lakini utaajibika kwa Wakenya kwa madhambi mliofanya kule Othaya, kudhulumu wanawake na watoto kanisani. Lazima wewe na maafisa wako mwajibike. Siku ya Ijumaa tunarudi kule Jogoo House, apende asipende. Tukirudi, muko tayari turudi na nyinyi? Muko tayari tuende pamoja? Wangapi wako tayari? Wako tayari? Inspector Jenerali Kanja, tulikuwa na Inspector Jenerali alikuwa anaitwa Koome, kupandisha ushuru, Bwana Zakayo na watu wake wa bottom up. Tuliambia Bwana Koome, uliua vijana wetu kwa maandamano yetu na baba na Azimio, lakini utaajibika na Koome utakoma kwa Inspector Jenerali usipoheshimu haki za Wakenya. Alienda hakuenda? Koome alikoma hakukoma? Leo tuambie Inspector Jenerali Kanja, usipotii sheria, uheshimu katiba na haki za Wakenya, utakoma kwa Inspector Jenerali. Sawa sawa. Leo pia tuko hapa kuambia Bwana Ruto, yeye ameanza kufungua mpaka wa Kenya na Somalia. Kuna sababu tulifunga mpaka ule tukiwa na Mwai Kibaki, sababu kulikuwa na tishio ya usalama wa taifa letu. Al-Shabaab are still a threat to the people of Nairobi and the people of Kenya. Lakini sababu anataka kutoa watu nje eti waje wajisajili hapo wachukue kura, ati ajaze kikapu chake, anahatarisha Wakenya. Hiyo mtakubali kweli? Hilo ni jambo tunamwambia. La pili, ameona vijana Gen Z wamekataa mambo yake. Leo tuambia usitoe kura nje. Kuna Gen Z hapa Nairobi? Gen Z mpo? Kuna Gen Z Nairobi? Hebu nione ma-Gen Z wa Nairobi. Gen Z, mwezi huu wa tatu tuko tunasukuma IEBC kufanya mass voter registration. Kama kuna Gen Z yoyote Nairobi, kabla Ruto hajatoa watu Somalia, tunataka Gen Z nyote mjihami na ID card na kura. Mko tayari? Mko tayari tutimue huyu jamaa? Hebu nione. Kasongo asiwadanganye. Ameanza kupeana pesa ya Nyota, eti anaenda mwenyewe kupeana pesa kwa vijana ili vijana wampigie kura. Vijana wa Nairobi, vijana wa Kenya, mnisikize vizuri. Pesa ya Nyota sio pesa ya Ruto. Pesa ya Nyota kopo kutoka benki. Msiseme asante eti mpigie Ruto kura. Tuko pamoja jamani? Hiyo ni pesa yenu, mkule, mjipange na msiseme asante kwa Bwana Ruto. Harambee! Harambee! Ruto aende asiende? Mwisho tumeambia IEBC vile tunarudi kwa Bwana Kanja Jogoo House, tutarudi Anniversary Towers. Tuliwapa muda with two irreducible minimums ya kwamba yule jamaa Marjan aende. La pili tulisema Smartmatic, ile teknolojia ya Venezuela iliyotumika kuiba kura ya baba, tukasema lazima iende. So IEBC, we are sending back a message to you. Tukimaliza na Kanja, we are coming back to IEBC. Kutoa Marjan haitoshi.
If Marjan must go, Smartmatics must go. Smartmatics must. Wangapi wanasema wanataka kura huru?
Asante.
Asante, Mungu awabariki. Thank you, God bless you.
Tuko hapa na kijana.